Sasa baba, matibabu ndio yanaanza, lakini bado kuna jambo inabidi ulifanye.
Samahani kwanza mganga. Hapo hapo kwenye hivyo vitu nakuomba, narudia tena nakuomba mganga ama mtaalamu, usinipe tena kama yale masharti ya mwanzo. Mimi siawezi. Hata ile damu ambayo niagiza ile nimeipata kwa shida sana. Nitamani nikachukua hata damu ya bikira ya mbuzi, lakini ndio hivyo tu, nikafikiria kwa sababu ni kaka yangu, wacha nifanye kama alivyoniagiza mganga.
Wewe unataka kaka yako apone ama asipone?
Nahitaji, lakini mganga jibu basi kunifikiria mganga.
Sasa nisikilize mimi. Nenda njia panda, kaniletee mchanga wa njia panda. Na ninataka mchanga kwenye makaburi.
Ona sasa, yani jamani mganga, mbona mnarudia tena kuniambia yale mganga? Mimi siyawezi, eh?
Wewe kijana, mimi sichezagi sindimba na vitoto vidogo. Nisikilize kwa makini. Nenda kalete mchanga wa njia panda na mchanga kwenye makaburi. Alafu usiuchanganye. Wa kwenye makaburi tofauti na wa njia panda tofauti. Sijui umenielewa wewe kijana?
Basi sawa, mimi nimekuelewa. Lakini huo mchanga mimi naweka wapi?
Una akili timamu, utachagua wewe kama unaweka mdomoni au kwenye pua.
Ngumu kukubali kuwa haya yatapita, yatapita.
Mtaalamu, mume wangu, naomba unisaidie. Kadondoka, kashika mfupa wa nyani. Sijui nafanyaje.
Wewe nilikuagiza uende kutafuta mfupa wa nyani. Ulichokifanya ni nini? Ukaenda kwa mganga. Ulizani sitojua? Na ule mfupa ni mtego, ilikuwa kwa ajili ya kunidhuru mimi. Unaona kilichotokea? Unaona kilichotokea?
Ndio mtaalamu.
Kimbia sasa hivi ukamlete. Yaani ukichelewa umempoteza.
Hivi yule mtaalamu kaniambia nichukue mchanga wa huku pembezoni ya makaburi au kwenye makaburi kule? Ila kule kwenye makaburi kule unaonekana sio salama kabisa kule. Unaweza ukapeleka mkono unashangaa unadakwa na marehemu. We, tulia hapo hapo. Unapeleka wapi mchanga wangu? Hapo ndo linaanza kunishuka. Ndo unaanza kusikia yale mambo yale. Oh, kwenye makaburi pia kuna DSTV, vingamuzi vyote vipo. Haya mambo mimi siwezi haya. Ngoja nichukue zangu huku nijiongeze. Mganga anajua kutuma tu, kwa yeye angeweza, kwa yeye kuweza. Nachukulia mambo marahisi. Sasa hapa na hapa ipo. Atajua ajui. Sasa mtaalamu, nimeshatengeneza kila kitu ambacho umeniagiza. Huu hapo ni mchanga wa njia panda. Nimeweka kwenye kifuko cha blue maksudi mradi nisahau.
Lakini na huu pia ni mchanga wa makaburini. Nimeweka kwenye mfuko wa shati ili mradi nisahau pia.
Sasa kijana, usinione mimi sina akili. Sawa? Nimekutuma vizuri kabisa mchanga juu ya kaburi. Unaenda kuzoa mchanga pembezoni. Huu sawa. Huu sawa, uko sawa kabisa. Wa njia panda. Lakini unaenda kubeba mchanga pembezoni mwa makaburi, nimesema juu ya kaburi. Hivi wewe unataka tiba ya kakako iendelee au unataka afia?
Hapana, nataka apone. Lakini mtaalamu, mimi nawezaje kwenda makaburini kuchukua mchanga eh? Marehemu pale anaweza akazinduka, akanishika mkono mimi. Mchanga wangu unapeleka wapi? Mimi nitajibu nini? Kwa nini usifanye usiku? Kwa sababu mchana macho watu ni mingi sana. Natazamwa, naonekana kama mchawi.
Usiku wa nyoko. Nimesema kalete mchanga sasa hivi. Tiba inaanza sasa hivi. Aliyekwambia tiba ni usiku nani? Alafu ukifanya masiara, niletee masiara yako hayo baba. Hayo masiara unayoniletea sasa hivi yalete. Utampoteza ndugu yako.
Wewe nisikilize vizuri sawa? Usiniletenge ndembwe. Nitakupasua sasa hivi nikubalalue nguruwe poli wewe. Eh? Unaleta kwa waganga? Mimi na waganga wapi na wapi wewe mwanamke? Eh? Nasema hivi, unautaka? Usinitafute na usinileteza kuleta. Niambie nimefikaje kwa huyu mganga ambaye simjui jina. Nitakupiga kerubu. Nitakupasua sasa hivi nikunyooshe. Niambie ukweli.
Basi sawa, nakwambia. Wewe tu umeendelea pale naondoka, mimi kitendo cha kuondoka tu na mimi nasikia kelele, kuingia ndani nakuta umedondoka chini. Sasa mimi hapo nimefanya nini? Mimi nachojua wewe haumwi. Hauna nanili pressure. Hauna hata ukimwi. Sijawahi kuona unameza dawa zozote. Hata mimi nilivyoona tu umedondoka nafikiri ningefanya nini? Jukumu moja moja kaamua kukuleta huku.
Wewe umejuaje ni ushirikina? Umejuaje ni ushirikina kama wewe sio kalogi wewe? Na wewe mwenyewe utakuwa ni wachawi wale wale. Umejuaje ni ushirikina? Moja kwa moja haya nimedondoka, nimepiga kelele. Kwa mganga kweli? Hospitali hazipo. Eh? Dispensary hamna. Kwa mganga.
Ugonjwa wako uko unatibika dispensary, singekuwa nishakupeleka. Wewe hujiulizi mpaka sasa hivi umesimama. Huko ukopo ushakufa wewe.
Hata kama mimi kwa sijielewi, unaleta kwa mganga. Angekuwa mganga mwanaume huyu. Wala achelewe kukwambia ati niachie mgonjwa wewe nenda nje. Ah, angekuwa kiume huyu, aninyooshe. Sijielewi, anipindishe. Na mimi kiukweli toka nizaliwe sijawahi kupinda namba 7 baby. Sijawahi, unikome.
Kwa hiyo wewe umuogopi eh? Unaona alichokifanya tu ni ujinga, si ndio eh? Kwa na mimi nimepoteza muda wangu kubeba kuleta paka hapa. Wewe hata una huruma, hata umuonee hata mtoto unampa eka eka.
Sio na mdharau. Unajua mke wangu sometimes lazima useme ukweli. Eh? Mimi mume wako ni jasiri, mulwa. Alafu unaniambia swala ya mganga. Basi achana nayo. Eh, naye.
Sema wangu na sijui anakera, sijui inakuaje.
Basi siaishe sasa. Sasa sikia nikwambie kitu. Huyu mganga amenionyesha rafiki yangu yuko humu. Namfahamu yule rafiki yangu Kabigi yule tunapiga naye kazi zile za nani hizi za michanga mafusofuso. Ana hali mbaya, yuko mautiuti, bora hata mimi. Kabigi ndio ajielewi. Ukiamua kufanya lolote pale unafanya. Kabigi hajielewi baby. Kwa hiyo ngoja tusikilizie hapa. Tuone kama Kabigi atakuwa sawa basi tuondoke.
No, no. Ooh. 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 Ekusobi tolo mwanangu. Kaja kaka. Bibi mbali magesi. Welo. Kakusobi tolo mwanangu. Kaja kakwa.
Mkono wako weka kwenye kichwa, weka kwenye kichwa. Shika mkono up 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 up. Shika kwenye mkono.
Nisikilize kwa makini. Nisikilize kwa makini sana nyinyi wawili. Huyu kimebakia kitu kidogo sana nyenyuke. Sasa ili kumwamsha hapa, una makando kando. Inabidi useme ukweli. Ulichokificha kwenye nafsi yako kizungumze. Sasa hivi. Zungumze.
Kama kweli ukweli wangu ndo tiba yake huyu, nitasema. Yaani kweli mimi nilikuja kwenye hichi kilinge kwa mtaalamu hapa. Nilikuwa na shida yangu. Nilikuwa nataka kutibiwa ili mume wangu arudi. Arudi tulee huyu mtoto. Na ndio maana nikaamua kuolewa ili nifiche hii aibu yangu.
Sasa mtaalamu, mimi nashikaje mtu ananitafuta wakati mimi niko hapa? Mimi si ndo mume wake lakini.
Usiachie mkono, usiachie.
Yote haya nimesababisha mimi hapa. Nilikuja kwa mganga nikapewa sharti. Niliambiwa nikatafute mfupa mkono wa nyani. Niliupata, nikaamua kuja nao nyumbani. Na wewe ndio uliposhika ukawa umeanguka. Na hii mimba hii sio yako.
Eh? Mtaalamu, hivi unataka nimfanyeje huyu binti? Mimba tena sio ya kwangu. Mara mtoto sijui sio, yani sielewi.
Baba, naomba uwe mvumilivu, tena uwe mvumilivu sana. Mkagombane mkiondoka hapa. Hii ni sehemu ya utulivu. Sio sehemu ya kupigana, sio sehemu ya kugombana. Ameshazungumza ukweli, mimi ndio nilichokuwa nakitaka. Sasa tunaenda kumwamsha huyu. Naombeni uvumilivu wenu.
Sasa kama ujauzito sio wa kwangu ni wa nani?
Atakapoamka huyu nitazungumza. Tusaidiane. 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 Pole sana. Sasa baba, huyu amezungumza ukweli, lakini ni nusu ya ukweli. Mimi nakumalizia ukweli. Huyu ni rafiki yako,
Huyu dereva mwenzangu huyu.
dereva mwenzio. Sasa dereva mwenzio amekuendeshea mpaka mke wako. Mimba aliyo nayo huyu ni ya huyu, na mfupa aliyokuwa ameagizwa ilikuwa ni tiba kwa ajili ya huyu. Huyu alikuwa amedhani kwamba huyu ameoa. Huyu alikuwa anaishi na kiumbe cha ajabu, hakuwa mwanamke yule, wala hakuwa na mahusiano naye, ila alikuwa anawaza kuingia kwenye mahusiano naye. Baada ya kuona huyu ameolewa na wewe. Lakini watu wanaopendana sana hawa. Mimba hiyo ni ya huyu, na huyu alikuwa anahangaika ili huyu arudi kwake, amwache yule binti, na yule hakuwa binti. Yuko wapi? Yuko wapi hapo? Nisikilizeni kwa makini. Baba, ulichezewa akili. Mimi nimekusaidia. Utachagua wewe. Utaondoka na huyu ama huyu ataondoka na huyu. Hiyo ni kazi yako.
Ila wewe ulikuwa unamuona mzembe huyu dereva mwenzio kakuendeshea mke wako. Mimi nimemaliza. Kagombane huko.
Kwa hiyo mtaalamu huyu ananichora muda wote, kumbe ndo ana mimba ya mke wangu.
Mtaalamu, mbona simuoni kaka yangu?
Kaka yako tayari yuko hai. Ni mzima kabisa. Sasa yale maswali ulikuwa unaniuliza mimi kamuulize yeye. Ameondoka hapa ni buheri kabisa wa afya.
Unamaanisha amepona?
Na ameondoka na mke wake.
Mke wake? Kaka ana mke tangu lini? Mbona mimi sifahamu hilo?
Kaka yako alicheza michezo ya kijinga. Kuna mwanamke alimpa mimba. Na yule mwanamke alipokuwa mpumbavu akaenda kuolewa na mtu mwingine. Yaani kiufupi, yule mke wa rafiki yake kaka yako mliyekuja naye hapa ana ujauzito wa kaka yako. Kwa kaka yako ameamua kuondoka naye. Ndio mke wake sasa. Anaenda kazi na shemeji yako na kaka yako.
Sawa. Haina shida mtaalamu. Mimi nimekuelewa. Wacha niende.